Bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye Ngale Sports. Tuzungumze kwa kile ambacho kimetokea usiku huu katika dimba la Benjamin Mkapa, tukiwashuhudia Yanga Sports Club wakitinga katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, na hii ni mara ya tatu mfululizo wakifanya hivyo. Walifanya hivyo msimu uliopita, lakini wakafanya hivyo pia msimu mmoja kabla ya msimu uliopita. Manake msimu huu unakuwa ni msimu wa tatu mfululizo kuingia katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika tangu kipindi kirefu sana ambacho kilipita mwaka 98 ambapo Yanga walifanya hivyo, na kumbukumbu nyingi sana zilikuwepo hapo, mara kina marehemu Alphonce Modest kuazimwa kutoka Simba kwenda Yanga kwenda kucheza michuano na vitu vingine. Kwa hiyo historia zipo nyingi, lakini kubwa zaidi tutazame Yanga kwa kile ambacho wamekionyesha leo hii na nini ambacho kimeonekana cha tofauti, lakini pia wapi ambapo walifanikiwa na ilikuwa tofauti pia na mchezo uliopita. Kwanza kabisa, hii ni Ngale Sports. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata notification mbalimbali wakati tukiwekea video zingine ama uchambuzi wa michezo mingine. Okay? Leo Yanga alikuwa na wakati mzuri sana kiwanjani. Kitu cha kwanza kabisa, morali iliyokuwepo kwenye timu, lakini pia mtazamo wa kiufundi juu ya kile ambacho Yanga walikuwa wanafanya tofauti na kile kipindi ambacho alikuwepo kocha Romain Folz. Yes, tunafahamu kwamba Yanga ipo chini ya kocha wa muda ambaye alikuja kama kocha msaidizi raia wa Malawi Patrick Mabedi, ambaye ndo alisimama kama kocha mkuu kwa sababu ya CV ama vyeti vilikuwa vinamruhusu yeye kukaa hapo. Sasa ukija kuangalia kitu gani ambacho kimejitokeza na nini ambacho tofauti kimeonekana, kwanza Yanga imecheza, lakini pili walikuwa na kasi, tatu walipanga ratiba zao ama mpangilio wa kocha zao ulikuwa rafiki sana kulingana na kile ambacho Silver Strikers walikuwa wanaweza kukileta. Kwanza kabisa walizuia maeneo muhimu ya Silver Strikers ikiwemo eneo ambalo amecheza Uchizi Vunga, kwa sababu mchezo uliopita mpira aliopokea yeye ndiye ambaye alisababisha hatari kubwa sana kwenda kwenye lango la Yanga. Leo hii walihakikisha kwamba kama anapata mpira Uchizi Vunga, basi hawi na timing nzuri ya kupokea mpira ama kwenda kutoa pasi katika eneo elekeza. Alikuwa anafanya hivyo, lakini mwisho wa picha waliokuwa wanawapigia mpira walikuwa wapati katika mazingira rafiki zaidi. Hicho ni moja kitu cha kwanza kikubwa ambacho Yanga walifanikiwa kudhibiti leo hii kwenye mchezo wao dhidi ya Silver Strikers katika dimba la Benjamin Mkapa. Kitu cha pili ni mpangilio wa Yanga wakiwa wanakwenda kushambulia. Ukiangalia unaona ni namna gani ambavyo Yanga walikuwa na wakati mzuri kwa baadhi ya wachezaji wao, haswa walipokuwa wanalikaribia lango la timu pinzani. Pacome Zouzoua amefanya movement nyingi sana ambazo zilikuwa rafiki sana kwake yeye, lakini pia hata alipoingia Edmund John naye pia alikwenda kuongeza kitu katika eneo la kushambulia. Alipoingia Offen Chikola alikwenda kuongeza kitu katika hilo eneo. Max pia Nzengeli ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya kazi kubwa sana leo hii kwenye mchezo huo dhidi ya Silver Strikers. Kwa hiyo eneo la kwanza Yanga walikuwa wanahakikisha kwamba wana watu wengi juu, wanakuwa na passing option nyingi, lakini pia wanaliita sakama mara nyingi zaidi lango la timu pinzani. So hata ukija kuangalia magoli ambayo wamefunga, ilikuwa ni mechi ambayo ni must win kwa Yanga kwa wao ili kutimiza malengo yao. Goli zuri ambalo Dickson Job amefunga, goli zuri sana ambalo Pacome Zouzoua amefunga. Hiyo yote inatokana na mpangilio mzuri, lakini pia kutokukata tamaa kwenye kumalizia kitu fulani wakati mechi ikiwa inaendelea, kwa maana ya shambulizi ambalo walikuwa wanalifanya. Kutoka hapo wanakuja kuangalia mpangilio wa kiulinzi ambao walikuwa wanauonyesha katika mchezo wa leo dhidi ya Silver Strikers. Kwanza walijitahidi kukaa kwenye nafasi, lakini pili kuna muda lazimika kukaba mtu na walikuwa wanafanya hivyo. Timing yao ilikuwa bora sana. Ingizo la Mohamed Hussein kama mlinzi wa kushoto, baada ya mara kadhaa kumuona kisha Shadrack Boka, unaona muda mwingi alikuwa anajitahidi kuingia ndani eneo la katikati pale ambapo timu ikiwa haina mpira ili kwenda kuongezeka kwenye nafasi, lakini pia hata timu ikiwa haina mpira timu ikiwa haina mpira alikuwa anasogea zaidi kwenye eneo hilo la katikati la ulinzi, lakini timu ikiwa na mpira alikuwa anajitahidi kutoa pasi na kusogea kwenye nafasi, na mara kadhaa kujitokeza mazingira ya 1-2 kati ya yeye na Pacome Zouzoua na baadhi ya nyota wengine ambao walikuwa wanakutana mara kwa mara kipindi ambapo Mohamed Hussein alikuwa ana mpira.
So ukitoka hapo utakuja kuangalia namna gani ambavyo hasa namna ambavyo Yanga alikuwa anaanzisha mashambulizi. Utulivu ulikuwa mkubwa sana eneo la katikati, licha ya mabadiliko ya kiufundi ambayo yalifanyika baada ya majeraha kwa Mudathir, unaelewa kile ambacho kocha alikifanya, na hapo ndipo unakuja kuiona nguvu ama thamani pia ya Max Nzengeli kile ambacho alikuwa anakifanya kutokea eneo la katikati la uwanja akisaidiana na Duke Abuya katika ile eneo ambalo alifanya kazi nzuri sana wakati mchezo ukiwa unaendelea. Kitu kingine ambacho naamini ndio kikubwa zaidi, swala la kufuzu ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili, kocha Romain Folz alikuwa anaichelewesha Yanga kutimiza kile ambacho alikuwa anataka kutimiza. Kuanzia kwenye uchezaji wao walipokuwa wanacheza, walikuwa wanacheza vizuri sana, lakini pia hata ukiangalia flowing ya timu, muda wa kupumzika ni upi ulikuwa unaonekana, muda ambao ulikuwa wanatakiwa kwenda kupambania mpira ulikuwa unaonekana, muda wa kurelax ulikuwa unaonekana, muda ambao wanatakiwa kufanya kazi ulikuwa unaonekana. Kwa hiyo ni kama vile hawakuwa na mechi ngumu kwenye flowing ama kwa mtiririko kama ambavyo ilikuwa inaonekana katika baadhi ya mechi nyingine nyuma ambazo walikuwa wanacheza. Hata ukirudi kwenye mabadiliko ambayo yalifanyika mengine ambayo hayakuwa lazima, ilikuwa ni ya kiufundi, ulikuwa unamuelewa kocha Mabedi, japo alichelewa kufanya baadhi ya maamuzi ama kufanya mabadiliko kwa sababu ya kile ambacho tulikuwa tunakiona kwenye mchezo. Bad luck kwa Prince Mpumelelo Dube, amekuwa na mchezo mgumu sana kwake yeye. Matumaini yalikuwa makubwa sana, tayari alishambebesha pressure kwenye mabega yake, hakuwa na wakati mzuri kiasi ambacho ikapelekea kukosa nafasi nyingi, kupoteza hali ya kujiamini kiwanjani, na ndio maana hata alivyotoka, alivyoenda kwenye bench, unaona kabisa alikuwa na hali ambayo hata ungekuwa wewe usingekuwa unafurahia. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho hakikuwa kizuri sana kwa upande wa Yanga, kama mshambuliaji wa mwisho hakuwa na wakati mzuri. Leo hata alivyoingia Andy Boyeli, unajua Andy Boyeli ni striker ambaye amefunga magoli mengi sana, anajua sana kufunga, lakini amefunga akiwa ndani ya box. Ni kocha mzuri sana ama mchezaji ambaye akiwa ndani ya box ana jicho zuri sana la kuona. Sio mzuri sana kwenye kutembea. Zipo moments ambazo ameonyesha ubora wake kwenye kutembea akiwa na mpira nje ya box na kwenda kufunga, lakini ni mara chache mno, ila mara nyingi ambazo amefunga Andy Boyeli ameingia kwenye box. Ukiangalia muda mwingi baada ya kuingia, Yanga alikuwa analazimika kupokelea mpira nje, atoe kwanza kwa mtu mwingine ndo aombe tena kwa nafasi akiwa anakimbia, kitu ambacho pia kiliwapa hali fulani vya kurelax kwa upande wa Silver Strikers. So hata ukiangalia namna ambavyo timu nzima ya Yanga ilivyokuwa inacheza, ilikuwa inacheza ili mradi wapate ushindi bila kujali nani atafunga, bila kujali nani yupo katika nafasi gani, bila kujali yupo anaweza kuleta kitu gani kwa wakati upi, kutokana na pressure ya mchezo ulivyokuwa. Kitu ambacho nimependa, Yanga wamewafunga mdomo wa Silver Strikers. Kuanzia kwa huyo Uchizi Vunga ambaye alikuwa anatajwa, kina Paipi eneo la nyuma hawakuwa na wakati mzuri kiasi ambacho kuruhusu magoli mawili. Mlinda mlango wao Chikoka amekuwa na wakati mzuri sana. Amethibitisha kama yeye kweli ni MVP wa ligi ya Malawi msimu uliopita. Amethibitisha kama yeye ni miongoni mwa golikipa wazuri sana ambao wanapatikana katika ligi ya Malawi kutokana na kile ambacho alikuwa anafanya, haswa pia ukichangia na ujiko ambao Prince Dube alikuwa anampa mara kwa mara katika eneo lake la kujilinda. Kama kuna kitu kizuri ambacho Yanga wamefanya ni kuzuia zile tambo ambazo zilikuwa zimeletwa za nje ya uwanja katika eneo lao ama na wapinzani wao kuelekea katika mchezo husika. So huu ni mpira wa Afrika. Hila ni moja kitu cha msingi ama cha muhimu sana kuzingatia ukiwa nyumbani, kutumia home advantage vizuri, ama kutumia ile hali ya kuwa nyumbani kwa urahisi zaidi, kwa umakini zaidi, kutumia rasilimali ya mashabiki, lakini pia kutumia nafasi ambazo zitengeneza, kutumia mbinu ya kufahamu uwanja vizuri na vitu vingine kadha wa kadhalika ambavyo Yanga wamethibitisha kama wao wamekuwa bora. Yanga anaingia tu makundi, anaingia anakwenda kwa katika pot namba 2 ambapo draw itakapopangwa yeye atakuwa anatokea katika pot namba 2, ambao kwenye msimamo pale ule wa awali unasimama timu kutoka pot namba 1 alafu timu kutoka pot namba 2 alafu baada ya hapo 3 na 4. Kwa hiyo kwa mujibu wa viwango vya ubora vya CAF ambavyo wamevitoa hivi karibuni, Yanga baada ya kutinga katika hatua ya makundi anakaa katika pot namba 2 ambayo inamfanya kuwa na wakati mzuri, lakini pia kuhakikisha kwamba anakutana na wapinzani ambao wazuri kama yeye ambavyo alivyo. Lakini ipo kazi kubwa sana inatakiwa kwenda kufanywa, utulivu mkubwa unahitajika, Eneo la nguvu ya timu inahitajika pia utulivu mkubwa sana kwa sababu ya kile ambacho umeendelea kukifanya, lakini hata mapito ambayo wamepitia. Yes, tetesi kama nilivyokuambia, anatajwa hapo kocha Joao Mota Maria, lakini tetesi pia zinasema huenda wakamtafuta kocha mwingine na vitu vingine vingi, lakini kubwa zaidi Yanga ametinga hatua ya makundi, ameiheshimisha Tanzania, amelinda zile alama za taifa, lakini pia amejiweka katika nafasi nzuri yeye mwenyewe kuthibitisha kwamba ni miongoni mwa timu kubwa katika siku ama miaka hivi karibuni katika mpira wa Afrika akitokea Tanzania. Hongereni sana wananchi, taifa limefurahi.